Tukianza na taarifa zetu ni kwamba Wizara ya Habari na Mawasiliano na Masuala ya Kiuchumi wa Dijitali inatarajiwa kuboresha huduma za mawasiliano katika kaunti 15 ikiwemo kaunti ya Samburu. Katibu mwandamizi katika wizara hiyo Eric Kiraithe anasema kwamba takriban Wakenya mamilioni 1.7 hawapokei mawasiliano ya simu.
Alipozuru eneo la Maralal, kaunti ya Samburu, katibu mwandamizi katika wizara hiyo Eric Kiraithe alizungumzia suala la mianya katika mawasiliano ambapo asilimia 3.6 ya Wakenya ambao ni watu milioni 1.7 wapokee mawasiliano ya simu, huku Wakenya wengine 1137 wakiwa bado hawapokei huduma za televisheni na redio.
You'll be able to get at least 3G connectivity in almost every settled area of Samburu. But consequently, we shall also do another survey, and it is part of this evaluation visit to ensure that any areas which will be left served or underserved will be covered. Last 5 years, the authority has been implementing this project.
Wizara hiyo imeahidi kuimarisha mawasiliano katika kaunti 15 katika juhudi za kufikisha huduma za mawasiliano kwa watu 330,342. Katika kaunti ya Samburu, maeneo ya Ilaut, Ngurunit, Lupusi na Parkati yalinufaika sana katika awamu ya tatu, ila utovu wa usalama uliathiri maeneo mengi, haswa maeneo ya Ngilai, Masakita, Loikumkum na Sware.
Connectivity is a service which we cannot afford to say it's there when it is not there, because citizens will lose such essential services like health. Citizens, the older citizen will not be able to access that stipend through M-Pesa services. Other services like drought relief allowances from the government will not be done. Application of important documents like passports, driving licenses, and so on will also be difficult.
Sarafina Robi, Kurunzi Mashinani.